Shaka mtazamaji wa Zoeah TV, hapa ni upande wa Kinoo, na mimi nikiripotia Zoeah TV kwa majina naitwa John, na nimeweza kufika hapa upande wa Kinoo mahali watu wanafanya biashara mbalimbali, na kuna hili jambo ambalo limekuwa likiendelea humu nchini, linasema ati mwanaume aoe mwanaume mwenzake ama msichana aoe msichana mwenzake. Na hili jambo wananchi wako na maoni tofauti, kwa sababu si ati ni kila mtu anaweza taka kuona msichana akioa msichana mwenzake. Na nitaweza kutembelea ndugu zangu wana bodaboda ama wale nitapata hapa ili waweze kutuambia je, wao maoni yao ni yapi. Na nimeweza kupata ndugu yangu hapa. Ndugu, nakuuliza hili jambo la mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, je, wewe unaona aje? Utaanza na kujitambulisha na majina yako.
Yo, wale mimi ni Masai, najiita Masai.
Na utaongeza sauti ili wananchi wakusikie.
Oh, mimi na majina yangu ni Masai, nimetoka hapa Kajiado. Nasema hii swala hii nasema wakikuja kwetu tunawanyorosha kabisa. Sisi hatutaki ujinga. Na wakiweza jaribu kudhibiti wakuje huko Kajiado, tunanyonga yote. Hata kama ni hiyo CS huko juu huko. Pana, sisi hatutaki ujinga. Hakuna time yenye mwanaume anaweza oa mwanaume na msichana aoe msichana. Hiyo tumekataa kabisa. Hata kwa hiyo hapana, sisi taka.
Hata nasikia wanafunzi hapa wanasema tumekataa. Kwa hivyo hili ni jambo inaonekana kuwa mbaya sana, kwa sababu unapoona unasikia wanasema wamekataa kabisa kwa makelele kubwa sana, kwa sababu hili jambo hakuna venye mwanaume. Je, Masai, unaweza ongezea jambo gani kuhusu suala hili?
Hii nasema serikali iingilie kati na ijue we are serving our country. We don't, sisi hapana nataka hii mambo, na sisi ni Wakristo na kuna Waislamu, lakini sisi mambo hatutaki mambo ya ujinga. Hakuna hiyo, hiyo ni ushetani na hatutaki ushetani huku katika hii nchi yetu. Tutaki ushetani, hiyo ni mambo ya shetani. Na tuwaseme kwa kila Kenya, waache kuruliwa na United States. We are no more being ruled by people. Hapana, tuwezi ruliwa na watu.
Kwa hivyo bila shaka
Independent country, not be ruled by
bila dada yangu, na wewe nakuuliza, wewe unaonaje mambo ya mwanamke kuona na mwanamke mwenzake ama kijana kuona na kijana mwenzake?
Hata mimi saa hii mimi ni mwanamke, niko na bwana.
Hiyo ni maoni yake. Mtazamaji, wacha tuulize ndugu ambayo tumepata mahali hapa, ni kama nataka kuchukua nduthi. Ndugu, nakuuliza ili jambo la mwanamke kuona na mwanamke mwenzake, je, wewe unaona vipi?
Jamani, hilo swala hatutaki, hatutaki Kenya kabisa. Hatutaki, wapeleke na huko kabisa, wapeleke na huko, hatutaki.
Kwa hivyo wewe unakataa?
Mimi nimekataa kabisa, wakapeleke motoni huko kabisa, hatutaki.
Kwa sababu nimepita hapo nyuma nikasikia dada akiniambia yeye ni lesbian na angependa hili jambo liendelee mbele lisapotiwe.
Unajua nini, siku hizi dunia imefika mbali sana kabisa. Kila mtu anachukua mambo anayoyapenda. Kwa hivyo kama mimi maoni yangu naona wakatupe huko kabisa. Hiyo ni mambo ya mashetani, kwa sababu huwezi pata mtoto ukiwa unakaa na mwanaume mwenzako. Huwezi pata mtoto hata kidogo kabisa.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji wa Zoeah TV umesikia huyu naye anasema hilo jambo litupilie mbali, hilo ni jambo la shetani. Lakini bado naona kuna ndugu yangu hapa mwana biashara wa bodaboda, wacha naye tusikie maoni yake. Na je, ndugu wewe una support hili jambo mwanaume aoe mwanaume mwenzake ama msichana kwa msichana mwenzake?
Kwa majina naitwa Tyrus Kamau. Mi hilo swala la mwanaume kwa mwanaume, hiyo sioni ikiwa sawa. Utamaduni wetu haukubali kuwa na mwanaume anaoa mwanaume mwingine ama mwanamke anaoa mwanamke mwingine. Kwa hivyo wakatupilie huko mbali. Mi kwanza mwanaume akikuja kunifuata saa hii mi tutapelekana mbali. Tutauana vibaya sana.
Ndugu, na wewe uko na maoni yako. Je, maoni yako ni yapi kuhusu swala hilo?
Hao watu wachomwe.
Kwanza tuambie jina yako ni gani?
Mwitwa DK.
DK.
Ama Wang'iu.
Okay. So wewe una maoni yako ni yapi?
Hao watu wachomwe. Ndio hakunyeshi. Si ndio?
Kwa hivyo wewe unaona hili swala la mwanamke kuona mwanamke mwenzake ndio maana mvua hainyeshi.
Biblia imekataa.
Kwa hivyo wewe DK unasema hili jambo tumelikataa.
Hilo jambo halikubaliki, halifai kabisa.
Okay, asante sana na mtazamaji wa Zoea TV, tunapoendelea kuwaletea habari na suala hili linapoendelea kujua jinsi Wakenya wanafikiria kuhusu hili jambo, tunasema muendelee kukaa nasi tunapowaletea mambo na habari na za kuhusu suala hili la ulesbian na ugay, na wana Kinoo hao ndio maoni yao, na asante sana tunapomalizia na hapa kuna mwanafunzi mmoja angependa kusema kitu. Wewe unaona aje? Je, unasapoti mwanamke aone mwanamke mwenzake?
Mwanamke.
Unakataa?
Tumekataa. Tumekataa.
Kwa hivyo nyinyi mnasema haiwezekani. Bila shaka nyinyi wote umesikia watazamaji wa Zoea TV, hata wanafunzi wamesema no to the lesbianism.
Tumekataa.
Yes, unasikia watoto wenyewe wamekataa, na muendelee na hiyo roho kwa sababu hii ni jambo mbaya. Nasikia mkisema hiyo ni pepo mbaya. Ndio, mtazamaji wa Zoea TV, mumesikia jambo hilo. Haya, asante sana. Naam, bila shaka kwa majina naitwa John nikiripotia Zoea TV na nimeweza kufika hapa upande wa Kinoo kwa wanabiashara kwa sababu nataka kuongea na wao jambo mbili, moja mbili tatu, na nimeweza kufika kwenye duka moja ambao wanauza bidhaa tofauti tofauti, na nikapata dada moja hapa, nataka nimkaribie na niweze kuzungumza na yeye mawili matatu. Dada, karibu sana, hii ni Zoea TV. Utaanza na kujitambulisha kwa majina na utuambie wewe ni mkaaji wa Kinoo ama vipi?
Kwa majina naitwa Pendo, mimi ni mkaaji wa hapa hapa Kinoo. Yeah.
So karibu sana. Nataka kuuliza swali moja. Kuna hili jambo ambalo limekuwa likienea humu nchini, na jambo hilo ni kwa sababu ya hii ugayism na ulesbians. Kwa sababu tumeona watu wengi, kuna watu ambao wanapendana wa jinsia moja, msichana anapenda msichana mwenzake, kijana anapenda kijana mwenzake. So na hapo mwishowe wanakuja kuoana. Je, wewe jambo hilo unalichukulia namna gani ama una maoni yako ni yapi?
Mimi kwanza nitaanza kuuliza na swali, nitakuuliza swali. Msichana mtaishi naye vipi? Maanake wewe mwenyewe ni msichana.
Hata mi bila shaka hivyo ndo nimekuja kuuliza. Je, wewe unaona maoni yako ni yapi? Unaona hiyo kitu ipitishwe na serikali ama tuikatae na big no?
Hiyo kitu isipitishwe, manake huwezi kaa na msichana mwenzako kwa nyumba. Wewe ni msichana pia yeye ni msichana. Aya, huwezi kaa na mwanaume mwenzako kwa nyumba, wewe ni mwanaume pia yeye ni mwanaume. Sasa watu watamshika vipi? Matako ni ngumu kama ile ile ambao utamshika vipi? Hiyo haiwezekani.
Bila shaka kwa sababu hata utashangaa kwani watoto wetu watakuwa namna gani. Je, wewe unaona hiyo vitu haitawezekana kabisa?
Mi naona haiwezekani kabisa. Wenye wanasema ipitishwe hao hata wafikishwe kotini waondolewe kabisa.
Naam, bila shaka mtazamaji, hiyo ni maoni ya Pendo hapa upande wa Kinoo na mumesikia vile amesema. Hiyo ikiwa ni maoni yake, mtazamaji wa Zoea TV, endelea kuwa nasi tunapoendelea kujumuika na wananchi wa Kinoo, tukijua jinsi ambayo hii mambo inaendelea hapa nchini, tuone kama maoni yao itaweza kusaidia wananchi wetu na pia watoto wetu ambao tunaendelea kulea. Asante sana na usitoke kwa Zoea TV, tunaendelea kuwa pamoja nanyi. Asante sana. Mtazamaji wa Zoea TV, hapa ni upande wa Kinoo na nimeweza kupatana na ndugu hapa, na yeye ana maoni tofauti kwa hii mambo ya LGBTQ na ama ya ugayism, mwanaume kwa mwanaume kuoana ama msichana kuoana na msichana mwenzake. Wewe una maoni gani?
Ya, hiyo haiwezekani. Sasa utatamani mwanaume mwenzako, hiyo ni ushetani mkubwa Kabisa.
Kabisa. Unasema hiyo ni ushetani kabisa.
Shetani kabisa.
Kwa hivyo unaikataa kwa sababu hata ukiangalia hakuna mahali tulikuwa tunaendelea kama wana youth ama watoto wetu, hakuna mahali wanaelekea.
Naikataa.
Hata utamaduni wa Kiafrika umekataa hiyo kabisa.
Ndio. Haya, asante sana kwa maoni yako mtazamaji. Tunaendelea kujumuika na wananchi wa Kinoo wakituambia wao wana maoni yapi kuhusu jambo hilo. Asante sana ndugu yangu. Haya. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Zoea TV, mimi nikiripotia Zoea TV kwa majina naitwa John na nimeweza kufika hapa upande wa Kinoo. Hii ni mtaa ambayo watu wanafanya biashara mbalimbali. Mnaona hapa nyuma yangu kuna ngwashe zinauzwa, mnaona hapa wengine wameweka biashara tofauti, na nimeweza kupata wandugu wakiwa mahali hapa. Je, ndugu yangu, sijui kama utanikaribia hapa ili niweze kukuuliza mawili matatu. Utaanza na kujitambulisha kwa majina. Nimekupata hapa na ndugu yako, utuambie wewe unaonaje hii maneno ya lesbianism na ugayism, yaani mwanaume na mwanaume kuoana.
Nirudia hapo tena.
Kuna hili jambo limekuwa likiendelea humu nchini kwa mwanaume kuoana na mwanaume mwenzake ama msichana kuoana na msichana mwenzake.
Shida shetani. Mimi hapana iko wanaoa mzee. Sasa mzee unaoa, sasa unaweza aje mzee? Sasa mzee mtasaidiana na yeye kwa nini kwa nyumba? Hiyo ni kitu ya mashetani. Hata mimi sijai kusikia hata kwa mababu yetu, hapana, sijai sikia. Lakini hii kitu wanatuletea hapa hivi, hii shida shetani na iende kuzimu.
Bila shaka wacha tusikie mwenzetu pia anasema.
Kama mimi Mkenya, wacha nianze kwa majina. Naitwa Josephat Onjiri Okenagwa. Nasema ya kwamba ni hivi. Hii mambo ya lesbian wanaume kwa wanaume, hiyo ni kitendo mbaya sana katika hii nchi yetu. Hatuwezi kubali na tumekataa. Ikemeo, tunaikemea iende kuzimu. Na tena sisi tunataka kuangalia mahakama ya juu yenye ilileta mambo kama hiyo. Hao watu wanafaa kushtakiwa wafungwe ama wafutwe kazi.
ama wafutwe kazi,
Hatuwezi kubali.
Hakuna.
Hii ni Kenya, my friend.
Hii ni yetu. Hii mambo hatuwezi kataa. Na uwezo wa uwanda uambie hiyo kitu wafute. Kama wataki kufuata na kuja na rungu huko.
Bila shaka mtazamaji, mumesikia hayo ni kutoka kwa Wakenya na wamekataa mambo ya ulesbian na ugayism. So bila mtazamaji wa Zoea TV Official, endelea kukaa nasi tunapokuletea habari zinginezo. Asante sana. Bila shaka mtazamaji wa Zoea TV, na karibu tena kwenye show ya Zoea TV Official. Hapa ni upande wa Kinoo, mimi nikiripotia naitwa John na nimeweza kupatana na ndugu tukiwa tunatembea barabarani. Je, ndugu yangu, utaanza kuniambia na majina yako?
Kwa majina naitwa Joshua.
Na utaongeza sauti kidogo ili wananchi waweze kukusikiza.
Kwa majina naitwa Joshua.
Yes, Joshua ni mkaaji wa Kinoo. Joshua, mimi nikiripotia Zoea TV, kuna suala ambalo limekuwa likiendelea humu nchini. La linasema hivi, wanaume kuoana na wanaume wenzake ama msichana kuoana na msichana mwenzake. Na imekuwa ikiongelewa sana, hata tuliona siku ingine kwamba Supreme Court ni kama imepitisha hiyo kitu. Je, wewe kama Mkenya ama kama mzazi ambaye uko na mtoto, we hiyo jambo unaliona vipi? Maoni yako ni yapi kuhusu jambo hilo?
Kwanza kabisa hiyo jambo mimi sikubaliani nayo, na kitu kingine naweza sema hiyo mambo iko na shetani ndani yake. Kwa sababu ukisoma katika Biblia, Mungu alisema, aliumba Adam na Hawa, akasema edeni mzaane mjaze dunia. Sasa kama mwanaume na mwanaume watawana, watajaza dunia aje? Ama mwanamke na mwanamke wawane, watakuwa na jaza dunia kivipi? So kusema jinsia moja ioane, hiyo ni kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu wakati alisema mwanaume na mwanamke hakuwa ajui kenya anasema, unaona? So hiyo jambo mimi sikubaliani nayo, na hiyo ifai kufanyika katika nchi ya Kenya.
Bila shaka umesikia mtazamaji wa Zoea TV, hiyo ni maoni ya Joshua na amesema no to the lesbianism na ugayism. So asante sana ndugu yangu, na uendelee kutazama kipindi ya Zoea TV, na tukiendelea kuwajulisha mengi kuhusu jambo hili la Zoea TV hapa upande wa Kinoo. Endelea kukaa nasi, sisi kama Zoea TV tunakuletea habari mbalimbali kutoka mahali tofauti tofauti. Asante sana.
Naam, bila shaka mtazamaji wa Zoea TV, na karibu tena sana kwenye Zoea TV. Mimi nikiripotia Zoea TV naitwa John, na hapa ni upande wa Kinoo, na kwa sababu ya hili jambo ambayo tunaendelea kujua wananchi wanafikiria namna gani ama wanawaza namna gani kuhusu hili jambo, ndiposa tumeweza kutembea mtaa Kinoo. Lakini kwanza nitaomba kameramani wangu tusonge hapa ili tuweze kupata mwananchi mmoja ili atuambie yeye maoni yake ni yapi. Na ndugu, karibu sana. Ndugu, nataka utuambie wewe unaitwa nani kwa majina, utaanza ujitambulishe kwa majina na utuambie je, wewe ni mkaaji wa Kinoo?
Okay, asante. Jina langu naitwa Harmonize, natokea Tanzania.
So wewe umetoka Tanzania, lakini leo siku ya leo uko hapa upande wa Kinoo.
Ndiyo, nimekuja hapa kutembea nione ile ikoje, nione mafanizi wangu hapa.
Naam, bila shaka hapa nchini Kenya kuna jambo ambalo limekuwa likiendelea ya lesbianism na ugayism. Yaani namaanisha hivi, mwanaume kuoa mwanaume mwenzake, yani mimi na wewe tukaoana, ama msichana kuoa msichana mwenzake. Je, wewe na kwa sababu hapa kumekuwa na mazungumzo mingi zaidi hapa ya kuhusu jambo hilo, watu wengine wanakubaliana nalo, wengine wanakataa. Je, wewe maoni yako ni yapi kuhusu swala hili?
Asante kwa kuuliza swali hilo. Mimi kawaida, kwa maoni yangu naona kabisa yani hilo swali nalichukua vibaya sana, kwa sababu haifai mwanaume kwa mwanaume mwenzake kuoana, kwa sababu mwanaume kwa mwanaume mwenzake hutasikia kitu, kwa sababu unajua tangu enzi za mababu zetu.
Bila shaka umesikia, hiyo ni maoni yake Harmonize kutoka Tanzania, na amesema ya kwamba yeye hakubaliani kabisa mwanaume aoane na mwanaume mwenzake ama msichana aoane na msichana mwenzake. Sasa asante sana ndugu yangu Harmonize kwa mawaidha yako na shukran. So mtazamaji wa Zoea TV, nikiendelea kuwafikishia habari ambazo zinaendelea hapa upande wa Kinoo, endelea kukaa hapo kwa Zoea TV ukitegea habari zinginezo. Asante. Naam, mtazamaji wa Zoea TV, hapa upande wa Kinoo bado tunaendelea kuhoji wananchi ili waweze kutuambia wanaona aje kuhusu mambo ya watu kuoana, watu wa jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume ama msichana kwa msichana mwenzake. Na nimeweza kupata wanabiashara ambao wanauza waru na vitunguu hapa upande wa Kinoo. Wacha nimepata ndugu, karibu na utuambie jina yako ni gani?
Mimi naitwa Oliver Matongu. Na Mũgĩkũyũ ya gũkũ Nairobi. Ona ndiaheirwo rĩtwa nĩ mathĩ. No ũhoro ũcio tũrauga nĩ cindwe na tũtirawenda gũkũ ũguo. Na tũrauga karica itũ rĩ, ona Bible nĩ ĩregete. Ngai ndangĩombĩire Adamu mũthuri ũngĩ, mbona alimuumbia mwanamke? Alafu sasa unaniambia nioe mwana nini mzee? Si watoto nitatoa wapi? Si hiyo ni shaitani. Sasa shaitani akikuja hapo ukianza kuchukua shaitani, onawe ũgũkorwo wĩ shaitani. Niĩ ndikwenda gũkorwo ndĩ shaitani. Hiyo tumekataa. Na huko bunge merwo tutienda ũrimũ. Ona ahiki rĩ, mangĩkĩhikania hiki rĩ, how comes tutakuwa aje na watoto?
Bila shaka mtazamaji wa Zoea TV umesikia Mugikuyu amekataa hiyo story, anasema yeye hiyo ni ushetani na anasema ishindwe kabisa.
Ai, mangĩkĩhanda mbegũ no
Ndugu yangu, je, uko na jambo la kuongezea?
ithuĩ nĩ shaitani ũcio. Ithuĩ huwezi panda mbegu na imee.
Yeye pia Okay, kwa hivyo mtazamaji wa Zoea TV, endelea kujumuika na sisi tunapokuletea habari mbalimbali. Asante sana mtazamaji wa Zoea TV. Na ana maono tofauti kwa hili jambo ambalo linaendelea humu nchini. Na huyu dada nataka kukuuliza dada, karibu na karibu sana. Kwanza jitambulishe kwa jina ili watazamaji wa Zoea TV waweze kujua ni nani.
Kwa majina naitwa Beatrice Dongu.
Yes. Beatrice, kuna hili jambo ambalo linaendelea humu nchini na hili jambo si la kawaida. Mtazamaji wa Zoea TV, mimi nikiripotia Zoea TV, mimi kwa majina naitwa John na hapa ni upande wa Kinoo. Cameraman endelea kusonga huku tukienda, kwa sababu hapa nchini kuna mambo ambayo imekuwa ikiendelea na ni mambo isiyo ya kawaida, kwa sababu Kuna hili suala ambalo linaendelea humu nchini na wanasema kuna watu ambao wanataka kuoa msichana anaoa msichana mwenzake ama mwanaume kuoa mwanaume mwenzake. Na nimeweza kufika hapa upande wa Kinoo, kuna huyu ndugu nimepata hapa kwa nduthi akiwa na mwenzake. Wacha nimuulize, je, wewe ndugu, hii swala ambayo inaendelea mwanaume kuoa na mwanaume mwenzake ama msichana na msichana mwenzake, je, wewe una maoni yapi?
Okay, ya kwanza mimi naitwa Kibembui. Mimi ni mkazi wa hii maeneo ya Kinoo. Na kwa kweli hii mambo imekuwa imeuma sana. Hakuna vile utaambia mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Hata mwanaume matako ni ngumu kushika. Sasa ile kitu iko hapa, tutaingia hata sisi wenyewe kwa serikali, kwa bunge, na tuweze kukatana na hii maneno kabisa na tukatae kabisa kabisa. Kwa ajili hiyo mambo ni ya shaitani. Kabisa ya kweli. Wanafanya vibaya sana kupitisha mambo hiyo kwa ajili hakuna siku hata kwa katiba ya Kenya hakuna mahali imesema mwanaume aoe mwanaume mwenzake na mwanamke aoe mwanamke mwenzake. Mimi maoni yenye nitaona nayo ni kuwa walikosea sana, na kwa kweli hiyo tumekataana. Hata tumekuwa tukikuwa na zungumzo na rafiki yangu hapa tukiongelea hiyo maneno na tumekataana nayo kabisa kabisa. Ama aje ndugu?
Bila shaka ndugu, pia wewe unaweza tuambia, je, maoni yako ni yapi kwa kuhusu jambo hilo la kuoana na mwanaume mwenzako? Je, wewe unaweza amuka hivi uoe mwanaume mwenzako?
Kwa majina yangu naitwa David Waweru, nafanya bodaboda hapa Kinoo. Mimi kulingana na hiyo maneno siwezi kubaliana nayo hata kidogo. Juu hiyo hata kwa Mungu ni kukosea kabisa, kwa sababu utaoa mwanaume mwenzako namna gani? Utarudi mpate mtoto namna gani? Hiyo tunakatana nayo kabisa, na tunasema ni mambo ya shetani na ishindwe kabisa.
Asante. Bila shaka mtazamaji, hiyo ni maoni yake huyu mwana bodaboda hapa upande wa Kinoo, na mumesikia yeye mwenyewe anasema hiyo mambo ni ya shetani na ishindwe kabisa. Kwa hivyo mtazamaji, tunapoendelea, endelea kujumuika na sisi kwenye kipindi yetu ya Zoeah TV tunapoendelea kuwaletea habari mbalimbali haswa hapa upande wa Kinoo. Asante sana.
Mtazamaji wa Zoeah TV, tumeingia upande wa Kinoo, tuko hapa kwa wana bodaboda na tungetaka kuongelelea hili neno la LGBTQ, mambo ya wanaume kuoa wanaume wenzake. Na tumepatana na ndugu mmoja hapa pikipiki na tungetaka atuambie maoni yake. Okay, bwana chairman, nimesikia ukiitwa bwana chairman. Sasa mimi maoni yako, uko na maoni yapi kwa hii mwelekeo wanataka kutuelekea tuweze kuandamana na wao?
Okay, maoni yangu ni kwamba serikali irudi kwa ground tena, yenye sheria walipitisha ifujwe, juu hakuna kitu kama hiyo tunaweza kubali hii Kenya yetu. Hilo ni jambo baya juu hata Mungu mwenyewe amekataa.
Ni kweli wamesema mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Hapo hiyo nayo wewe unaichukuliaje kama mwanaume?
Mimi kama mwanaume siwezi imagine nikikisi mwanaume mwingine. So ile kitu poa na ya maana ni waondoe hii kitu. Mwanaume anastahili aoe mwanamke, lakini si aoe mwanaume mwenzake. Hilo ni jambo haliwezi kubalika katika nchi yetu. Yeah.
Okay, mtazamaji, upande wetu wa pili tuna kijana mtulivu hapa, naye tungependa atuambie maoni yake mawili matatu akiwa upande wetu wa Kinoo kwa wana bodaboda. Karibu ndugu.
Asante.
Okay, wanakuita nani?
Wananiita Kimani.
So Kimani, kwa hii maoni yako ya hii mambo ya wanaume waoe wanaume wenzake, hayo nayo unayaonelea aje?
Hiyo ni ngumu kwa sababu mimi niwe mwanaume, kitu ya kwanza hiyo ni ngumu sana. Siwezi oa mwanaume mwenzangu, tutazaa aje? Tena hiyo imekataliwa kwa Bible. Hata nikiwa mwanaume mwenzangu nimelaaniwa hadi na mchanga. Sasa serikali ikisema wanaume waoane kwa wanaume, kumaanisha nchi yote imelaaniwa na mchanga. Hakuna kitu yenye itaendelea kwa nchi.
Naam, mtazamaji wa Zoeah TV, hapa ikiwa ni upande wa Kinoo, tumeweza kutembelea wana bodaboda ambao wanafanya biashara yao ya bodaboda hapa upande wa Kinoo, na kwa sababu kuna hili jambo ambalo limekuwa likiendelea hapa upande wa Kinoo na nchini yote Kenya, wanasema watu kuoana mwanamke na mwanamke ama kijana na kijana mwenzake. Sa nimepata ndugu yangu mwana bodaboda hapa. Kwanza utatuambia majina yako, alafu tuambie unaonaje kuhusu swala hili.
Majina yangu ni Joseph Maina kutoka Kinoo Stage, mwana bodaboda.
Na unaonaje jambo hili la kuoana mwana ama lesbian, tuseme lesbian na ugays?
Mimi naweza sema hiyo haiwezekani, na mwenye alisema hiyo anastahili achomwe afe. Hiyo nayo haiwezekani Kenya. Sisi ni Wakristo, hatutaki hiyo baba. Na alafu mwenye atanionea Aden Duale, naomba sana, naomba kumuona. Aden Duale mwenyewe, Aden Duale mwenyewe naomba kumuona.
Kwa sababu kuna kitu nataka
Kuna kitu nataka tutengenyane na yeye.
Haya, asante sana ndugu yangu kwa maoni yako. Bila shaka mtazamaji, hapa umesikia vile mwana bodaboda ambaye amesema, na anasema kwamba yeye anakataa na hii mambo ya lesbian. Anasema hakuna venye mwanaume anazoa mwanaume mwenzake ama msichana kuoa msichana mwenzake. Bila shaka asante sana mtazamaji wa Zoeah TV, endelea kukaa nasi tunapokuletea habari zinginezo. Shukran. Mtazamaji, hapa ni Kinoo Underpass na nimepata ndugu tunatembea na yeye katika barabara. Nataka nikuulize ndugu yangu, je, wewe hii mambo ya mwanaume kuona mwanaume mwenzake wewe unaona vipi?
This is a bad. I cannot do this. This is shit. How comes I have another man instead of having another woman? This is bad. This is bullshit. I cannot do this. This is a satanic thing that I cannot tolerate in here in Kenya.
Bila shaka umesikia mwenzetu, yeye amesema hawezi akaoa mwanaume mwenzake, na anasema ya kwamba hawezi akataka kuona mwanamke akiona na mwanamke mwenzake. Kwa hivyo mumesikia watazamaji wa Zoeah TV, hili jambo limekataliwa na wananchi. Ndugu, kuna kitu kingine unaweza ongezea?
Ya, naweza sema hizi mambo yenye wana introduce kwa chuo, unapata wameanza kuleta curriculum nyingine mbaya mbaya. Nasema hii haifanyiki kwa taifa letu la Kenya. Sisi ni taifa takatifu ambalo limeblessiwa na Mwenyezi Mungu. No way we can do and tolerate bad things on this land. This is a blessed land.
Kwa sababu hata tunapoona tukiweza kubali jambo hili lifanyike katika taifa yetu ya Kenya, kuna kitu ambayo haitaenda vizuri, kwa sababu watoto wetu hawataweza kusoma masomo yao vizuri.
Yes, when we introduce this, God will curse us. The children will not have no any future. We are not heading anywhere. We are like a damaged county. But this, we must stop it. We must know that God created a man and a woman. This is a bullshit that we cannot tolerate anymore. And we pray that these people who are introducing this be banned and watoke.
Bila shaka hiyo ni maoni yake tukiwa hapo upande wa Kinoo. Endelea kutazama Zoeah TV kwa maelezo zaidi na kuendelea kujua habari zinazoendelea humu nchini. Asante sana mtazamaji, bado tukiwa upande huu, kuna mama hapa tumepata anafanya biashara yake na bado yeye anasema, wacha tusikie maoni yake kuhusu. Mtazamaji wa Zoeah TV, nikielezea huyu, kuna hili jambo ambalo limekuwa likiendelea humu nchini linasema mwanamke kama wewe uoe mwanamke mwenzako ama
Hiyo naipinga, hata siwezi, hiyo iwezekani. Hiyo utaolewa aje? Nitaenda kuambia nini? Ai, ishindwe hiyo, hiyo ni pepo, hiyo ni pepo, hiyo ni pepo. Peleka hiyo mapepo pahali kwingine.
Bila shaka mtazamaji, unaona watu wanaendelea kukataa, hakuna venye mwanamke anaweza wana mwanamke mwenzake. Bila shaka mtazamaji, tunaendelea kupanda tukitoka mahali hapa. Shaka mtazamaji, nikiripotia Zoeah TV, kwa majina naitwa John na hapa ni mtaa moja ambayo ni mtaa inaitwa Kinoo. Watu tunaendelea kwenda tukipata maoni ya watu kuhusu hili jambo la ulesbian na ugayism, kwa mwanaume kuoana na mwanaume mwenzake ama msichana kuoana na msichana mwenzake. Na nimeweza kupata ndugu hapa akifanya biashara yake, na ningependa nimuulize, je, ndugu, utaanza na kujitambulisha kwa majina?
Jambo, kwa majina naitwa Devi Majoka man. Yeah.
So Devi, kuna hili jambo linaendelea humu nchini, ili suala la mwanaume kuona mwanaume mwenzake ama msichana kuona msichana mwenzake. Je, wewe unaona vipi? Maoni yako ni yapi kuhusu jambo hili?
That is so bad. Hiyo ni vibaya. We are against that wholeheartedly. Roho safi tumekataa hiyo. It is against our beliefs as Christians. So we, with all due respect, we are against that completely.
Bila shaka mtazamaji, hiyo ni maoni yake Devi, anasema yeye anakataa na hilo jambo kabisa, kama vile tunapoendelea kuwaletea habari tofauti na maoni tofauti ya wananchi haswa wakaaji wa hapa Kinoo. Umesikia yeye amesema no to the lesbianism. Asante sana ndugu yangu. Naam, asante sana na karibu mtazamaji wa Zoea TV. Hapa ni upande wa Kinoo, mahali watu wanafanya biashara tofauti, lakini nilipokuwa nikipita nimepatana na ndugu yangu moja hapa. Je, ndugu yangu utaanza kutambulisha kwa majina alafu tuendelee kutoka hapo.
Majina naitwa Sami Ula.
Yes. Sami, kuna hili jambo linaendelea humu nchini la ya lesbianism na ugayism, kwa sababu wanasema mwanaume awana mwanaume mwenzake ama msichana awana msichana mwenzake. Je, wewe unaona aje jambo hili?
Hiyo story bro, hiyo tumekataa, hiyo hatudai, hiyo hatudai bro. Wallahi, hiyo sitaki.
Kwa hivyo wewe Sami unasema hili jambo hutaki kabisa.
Hiyo sitaki kabisa, sitaki, hata sitaki kusikia.